Ikiwa zimesalia siku chache kuelekea zoezi la sensa nchini Tanzania, afisa masoko Benki ya Watu wa Zanzibar Salim Hassan Idi amesema licha ya kuwa sensa ni muhimu kwa mipango ya taifa, lakini kwa upande wao PBZ ina maana kubwa kwao. Hivyo kwa niaba ya uongozi wote wa PBZ amewakumbusha wateja wa PBZ kutoa ushirikiano kwa watendaji wa sensa ili kufanikisha zoezi hilo.
Tutumie nafasi hii pia kuweza kutoa wito kwa Watanzania kwamba kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, tujiandae kuhesabiwa kama kauli mbiu inavyosema kwamba sensa kwa maendeleo, tujiandae kuhesabiwa. Kwa mantiki hiyo, hata sisi upande wetu Benki ya Watu wa Zanzibar, ili uone tu kama mfano kwamba takwimu inavyojulikana ndivyo inavyovutia na kuwapa uwepesi watu wa huduma, ni kuweka mikakati yao kwamba ni eneo gani walifikia kwa utaratibu gani na kwa mikakati ipi. Sisi Benki ya Watu wa Zanzibar pia takwimu ya sensa inaweza ikatusaidia kujua Morogoro tuende kivipi, Dodoma tuende kivipi, Tanga tuende kivipi na maeneo mengine tuyafikie kivipi. Kwa hiyo tusipitwe na huduma zetu zilizo nafuu kama ambavyo tumezihubiri na mafursa mengi mengi ya Benki ya Watu wa Zanzibar. Tushiriki zoezi la sensa hili ambalo pamoja na sisi Benki ya Watu wa Zanzibar, lakini kwa umuhimu wake taifa inaenda kulitumia zoezi hili katika kupanga mipango mikakati ya miaka ijayo. Kwa hiyo tusijinyime fursa, tusijinyime haki zetu kupitia zoezi hili la sensa. Tujitokeze kwa wingi.
Wito ama hamasa hiyo ameitoa huko ofisini kwake Kikojuni maarufu Mpirani Unguja, wakati akizungumza na waandishi wa habari, ikiwa ni katika kuonyesha utayari wa Benki ya Watu wa Zanzibar katika zoezi la kuhesabiwa.
Kama afisa masoko Benki ya Watu wa Zanzibar, tunatumia nafasi hii kuwanasihi na kuwashajihisha wateja wetu wote nchi nzima na kokote kule waliko wanakotusikiliza, basi kwa umoja wetu tushiriki, tujitokeze tarehe 23 mwezi wa 8 tayari kwa kwenda kuhesabiwa. PBZ Benki tukianza na bodi ya wakurugenzi, lakini management na wafanyakazi wote na wateja wetu ni wasikivu na ni watu wema. Ni imani yetu kwamba tutapata ushirikiano mkubwa, tutajitokeza kwa wingi kwa kujiandaa kuhesabiwa.
Wakati huo huo, afisa alitumia nafasi hiyo kuelezea baadhi ya huduma na ukuaji wa huduma zao katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, huku akizitaja huduma zao kuwa hazichagui imani za kidini.
PBZ Ikhlas licha ya kwamba inafanya kazi kwa kufuata taratibu na misingi ya Kiislamu, lakini hii si Waislamu tu ndo wanatakiwa kufaidika na huduma hizi, ila ni yeyote, awe Mkristo, awe hana dini, awe Muislamu, wote wanakaribishwa, kwa sababu lengo kuu ni kuwahudumia wote katika mfumo huu wa huduma nafuu, lakini pasina kuhusisha riba. Kwa ubora tulionao Benki ya Watu wa Zanzibar, tumekuwa tukiboresha huduma zetu siku hadi siku, na sasa hivi ingaje hii si huduma mpya, lakini pia tutumie nafasi hii kuwajulisha watazamaji ya kwamba sasa hivi tuna huduma ya visa ambayo kule nyuma ilikuwa baadhi ya wateja hususan wale wanaokaa sehemu mbali na matawi yetu, walio mikoa tofauti tofauti kule ambako bado hatujafika, na pengine wafanyabiashara ama watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakisafiri nje ya nchi, wamekuwa wakitupa maoni yao kwamba sasa wao wana utayari wa kushirikiana na sisi Benki ya Watu wa Zanzibar, manake wa kufaidika na huduma zetu. Lakini je, inakuwaje kwa yale maeneo ambayo wao wapo lakini sisi hatupo kama benki? Tuchukue fursa hii kuambia kwamba kupitia PBZ Visa Card hilo sasa hivi halipo tena. Ni wewe tu utakapokuwa na Visa Card yako wewe ya PBZ, basi popote ulipo utapata hizi huduma, alimradi kuwe na access ya ATM ambayo ina uwezo wa kutumia Visa Card.
Sensa ya watu na makazi ya Tanzania inatarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu 2022, ambapo kauli mbiu inasema sensa kwa maendeleo ya taifa, jiandae kuhesabiwa.